Kwa hivyo swala la kusema Mchonyi anateseka, hakuna Mchonyi anayeteseka, isipokuwa hizo ni porojo ambazo hazina misingi ya hapa Kilifi, kwa sababu Mchonyi ni mtu ambaye anajielewa.
Leo tumebahatika kukutana na msemaji wa Wachonyi Bwana Raphael Mwangala. Huyu alitawazwa juzi kuwa msemaji wa Wachonyi. Na kulikuwa kuna tetesi nyingi sana ya kwamba toka marehemu Mombasa, toka Mombasa Cement alipoaga, Wachonyi wameonekana wakihangaika sana kwa njaa. Sasa leo msemaji wa Wachonyi atakuwa analiongelea kwa sababu kama watu wa Kilifi tunavyojua, tunajua Uchonyi ugali, Uchonyi ugali kila pahali, kwa sababu tulishawahi kuwaona kina Lofty Matambo, kina mjukuu wa Kaifungo wanasema walikuwa watagawanya pesa, lakini ni kama zilikuwa ni kama drama, hazijaeleweka. Na kufikia sasa tunasikia Wachonyi siku nzuri toka Mombasa Cement afe. Kwa hivyo Mheshimiwa Raphael Mwangala ama msemaji wa Wachonyi atakuwa analiongelea hili swala. Je, ni kweli Wachonyi toka Mombasa Cement yage wanahangaika kweli ama ni tetesi tu? Habari mheshimiwa.
Salama, nashukuru Mungu.
Je, ni kweli toka Mombasa Cement yaage eneo lako la Chonyi ama kama we msemaji wa Chonyi, hali yako ikoje Chonyi?
Chonyi imechukua karibu Kilifi South yote, majority ni hao. Namba 2, na swala hili la kusema kwamba Wachonyi wanateseka na chakula kwa sababu Mombasa Cement mkurugenzi alipofariki Wachonyi wanateseka, hilo ni kukosa kuelewa. Manake Wachonyi ni watu ambao wanajielewa, Wachonyi wamesoma, Wachonyi ni walimaji. Kwa hivyo swala la kusema Mchonyi anateseka, hakuna Mchonyi anayeteseka, isipokuwa hizo ni porojo ambazo hazina misingi ya hapa Kilifi, kwa sababu Mchonyi ni mtu ambaye anajielewa.
Na mara nyingi tulikuwa tunaona Wachonyi walikuwa wakitoka mbali kwenda kwa kuja kwa Mombasa Cement kuganyiwa hiyo chakula. Walikuwa wakitoka, nasikia walikuwa wakitoka eneo zima la Chonyi.
Hizo ni kupotosha taarifa ambazo hazina misingi. Mombasa Cement alikuwa akisaidia kila Mkenya, si Mchonyi, alikuwa akisaidia Wakenya. Nimekutangulia kusema kwamba Wachonyi wanalima, Wachonyi wana chakula, Wachonyi wana bidii. Kwa hivyo hilo swala kwamba wanategemea Mombasa Cement, hiyo ni kupotosha. Wachonyi wako sawa, manake wanajielewa, wanaelewa kutafuta, wanaelewa kulima na wamesoma, si watu wa kumangamanga. Kwa hivyo swala la kwamba Wachonyi wanateseka, hiyo ni upuzi na hauna msingi yoyote.